Kwa bahati nzuri, wanawake na wanaume tunazaliwa tukiwa sawa kabisa. Nilisema juzi nilipokuwa nikiongea na wanafunzi wa Chuo Kikuu Dar es Salaam kwamba mimi sijawahi kusikia wala kuona mtu kazaliwa mwanamke au mwanamume lakini kaja na muhuri, huyu kiongozi pap kazaliwa na muhuri, au huyu ana akili nyingi pap kuliko mwenziwe. Hakuna. Ila matendo yetu, mila zetu, kama alivyosema mmoja katika wasemaji hapa, ndiyo yanatugawa. Lakini tunapozaliwa wote tunazaliwa tukiwa sawa. Hivyo basi, ili kuhakikisha kwamba usawa huu wa kijinsia katika ngazi za uongozi unaendelea, hatuna budi kusimamia ipasavyo makuzi ya watoto wetu ili usawa wanaozaliwa nao uendelee mpaka kwenye ngazi ya uongozi. Jambo hili linawezekana endapo tutapambana na changamoto za mila na desturi potofu. Sitaki kusema desturi zote ni mbaya. Waafrika wa Tanzania tuna mila na desturi nzuri sana, lakini pia tuna zile ambazo ziko potofu. Kwa tutakapopambana nazo basi tunaweza tukafanikiwa. Lakini pia kwa kutoa kipaumbele sawa cha elimu kwa watoto wa kike na watoto wa. Nataka niwape mfano. Wakati nikiwa mjumbe wa Baraza la Wawakilishi na mbunge, mimi nina watoto wanne, wavulana watatu, msichana mmoja. Msichana nilimpeleka Uganda kusoma. Kwa hiyo langu ilikuwa ni simu, unaendeleaje na pesa hizo? Unaendeleaje hizo? Akirudi kutoka Uganda mimi sipo. Huyo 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 duniani nahangaika na shughuli za serikali. Nilikuwa na muda mchache naye kukaa naye na kuzungumza naye. Nakumbuka siku moja akasema, nilikuwa na mwenzangu ambaye yeye hasafiri sana na anashughulika na watoto wake kwa muda mwingi. Mtoto wangu wa kike akasema kwamba heri yenu nyinyi wenzangu, mama yenu mnamuona, si mama yetu katuzaa na kututupa tu. Kwa hiyo nilikuwa na kazi kubwa ya kumbembeleza. Na kwa kweli nilijihisi ni mkosa, nilikuwa guilty. Na ilinichukua muda kutoka kwenye moyo wangu, kwa sababu ni kweli hawanioni mie, huyo ni pesa tu ndio inayofanya kazi. Kumbe pesa sio kila kitu. Watoto wanataka upendo wa mama. Sasa huyo ni mtoto kafika kusema hivyo, babake anasemaje? Lakini uzuri ni kwamba mababa wana coping mechanism, wanapenya penya huko, kwa hata kilalamika sio sana. Sasa kilichotokea ni nini? Binti yangu yule, yeye sasa ni mbunge. Niliyoyafanya mimi naye anayafanya vile vile, na kwamba coping mechanism yake ni kunipa mimi watoto wake. Lakini nilipata wasaa kumkumbusha, na ndipo guilty conscience iliponitoka. Nikamwambia, mwanangu, unakumbuka ulizungumza hivi? Akasema, mama, na regret, I'm so sorry. Nisamehe, na regret kwa kweli kusema yale maneno. Kwa hiyo hayo ndiyo yanayotuzunguka viongozi wanawake. Na imani hata nyinyi hapa mmeacha mengi huko nyuma. Mmeacha watoto, mmeacha waume, mmeacha wazee wanaumwa, lakini mmekuja kutimiza shule ya taifa. Kwa ndugu zangu, tusife na hofu au uoga au kujisikia ni wakosa. Ni kutumia coping mechanism, tujenge taifa letu, tukuze familia zetu, tuwaridhishe wenzetu na maisha yaendelee. Nimefundishwa hayo na Mama Mongella na kina Mary Rusimbi, na mimi nayasema hapa leo. Wanasema hakuna kungwi mchafu. Kungwi anawaambia, we mwari, ukenda huko usifanye hivi, usifanye hivi, nyumba iwe safi, nenda kwake. Hasa mimi nakwambieni nyie, lakini na mimi ninalo zigo huko nyuma. Lakini kwa upande wa kazi zetu, naomba niwahusie kwamba ili tusimame vyema kwenye nafasi zetu, Inabidi tuwe na mambo kama matano muhimu. La kwanza ni umahiri. Sisi kama wanawake, kawaida ya mwanamke haachi kushughulika na any detail ambayo anaikuta popote. Na ndio maana Mungu katuumba na sensi ya umbea umbea hivi, kwamba kila unachokiona unataka ukijue kwa undani kikoje. Lakini tukitumia hiyo trait vizuri, inatupeleka pazuri kwenye kazi zetu. Tunakuwa wamahiri, wadadisi na tunataka kujua kila kitu kilichopo huko ndani. Na hicho ndio kinafanya wanawake wanakuwa wafanisi katika kazi yao. Lakini pia tusichoke kujiongezea maarifa katika maeneo ya fani zetu tulizosomea. Lakini la pili ni ushupavu na kujiamini. Tuongee tukiwa tunayajua yale tunayoyasema, lakini tuongee tukiwa tunayaamini pia tunayoyasema. Tumekuwa waongeaji sana, mikutano kadhaa, tukitoka hapo tumeacha hapo. Tunatoa lectures kama mimi ninavyotoa hapa, na kwa bahati nzuri kwenye ratiba kule imeandikwa mada ya kwanza. Kwa hiyo na mimi natoa mada ya kwanza hapa. Haikuandikwa hotuba ya mgeni rasmi, imeandikwa mada. Kwa hiyo tunayoyasema tujiamini nayo na kwamba tuwe tunayajua tunayoyasema. Wakati mwingine tumekuwa makasuku. Tunawasikia wanaume wanasema, sisi tunapiki hiyo ajenda mbio mbio, tunaisambaza kwa ushujaa mkubwa. Lakini liliposemwa hukuwepo, lilipoundwa hukuwepo, lilipofanywa hukuwepo, lakini unalisambaza kwa spidi kubwa. Niliwahi kusema huko nyuma, nilisema kwetu Zanzibar kwamba nasikitika katika jamii yetu ya leo, ndugu zetu wanaume ndio wambea wakubwa, ndio waundaji mada. Atalizusha jambo amtupie mwanamke mmoja pu, lakini atalipenyeza kwa mwanamke mmoja au wawili. Spidi yake ya kusambaa. Hiyo ni kazi yetu wanawake. Yeye aliyeliunda yuko safe, kasimama huko wala hajulikani. Sasa sisi huku tena vifua juu, haya umesikia babu? Babu. Umeyasikia? La leo nalo. Tunayasambaza sambaza sambaza. Sasa tusiwe hivyo ndugu zangu, sisi ni viongozi wanawake. Tusiwe hivyo.